Muhimbili inakwenda kufanya jambo kubwa ambalo tunaita tunakwenda kupata Muhimbili mpya. Inakwenda kujenga Muhimbili mpya, Muhimbili mpya ambayo itakuwa na ubora kuliko ubora huu tuliokuwa nao sasa. Lakini utakwenda kutumia eneo vizuri. Tumesikia eneo zima la Muhimbili na square mita zaidi ya 177,000. Lakini mpango uliowekwa sasa tutakwenda kutumia square mita 46 tu elfu katika kujenga Muhimbili mpya. Na ndio maana sasa lazima tuwe na maeneo ambayo wagonjwa wataendelea kupata huduma. Hii Muhimbili mpya itajengwa kwa miaka 7 kuanzia sasa mpaka 2032, na itajengwa kwa gharama ya zaidi ya trilioni 1.3. Lakini ujenzi huu sasa, huduma za Muhimbili zote zitawekwa sehemu moja. Tumejionea leo tulivyotembea, kuanzia unapoingia mpaka unapotoka, huduma za Muhimbili zimesambaa sana, na vijengo vimejengwa vingi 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 vya vidogo vidogo. Sasa tunataka kutoka na majengo makubwa yatakayosimama pamoja na kutoa huduma zote kwa sehemu moja. Kwa hiyo huku tutapata mawodi, vyumba vya madaktari, vyumba vya vipimo na uchunguzi mbalimbali, na huku tutakuwa tumefanya matumizi bora ya ardhi. Katika hili naomba niwaambie Watanzania kuwa ujenzi wote huu hautaathiri huduma zinazoendelea. Tumejipanga na tumejiandaa kwamba huduma zote ambazo ziko kwenye ile eneo tutakalotumia katika kufanya ujenzi wetu wa Muhimbili mpya, basi zitakwenda kutolewa maeneo mengine. Ndipo basi tunaenda kumaliza haraka jengo lile la IPPM ili huduma ziende, hasa zile huduma za utakasishaji ambao tumeona eneo lake linaathirika. Ni mpango mkubwa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kufanya kitu kikubwa ambacho sasa baada ya kumaliza hilo jengo, baada ya kumaliza majengo haya yatakayotupatia Muhimbili mpya, tuna uhakika tutakwenda kupata ithibati ya kimataifa. Ndipo utalii wetu wa tiba utalii utakwenda kukamilika katika nchi hii yetu.